Zuri jema la baraka, na mimi binafsi nimefurahia sana. Limeongeza thamani kwenye maisha yangu ya kuendelea kuwahudumia watu wa Tanzania na watu wengine wenye mahitaji mbalimbali. Kwa hiyo nawashukuru sana uongozi wa madaktari wa falsafa na maprofesa kwa kunitunukia shahada hii ya heshima kabisa. Hilo ni kubwa zaidi. Kwanza tu maintain utulivu na amani katika nchi. Watu wakapige kura. Kwanza kura ni haki ya kila mtu. Swala la msingi kabisa na ni haki ya kila mtu. Wakapige kura na tuwachague viongozi ambao wanaweza kuendeleza mema yote ambayo viongozi wetu sasa hivi wameshayafanya. Viongozi sasa hivi wameshafanya mambo mengi mazuri. Tukiwachagua tunaweza kuwapa nafasi ya kuweza kukamilisha mambo yaliyobakia. Kubwa ni kwamba anayekupa shavu mpe shavu. Niliwahi kusema wakati fulani kwamba rais ndio anayetusajili sisi, yani tuseme serikali, yeye kwa sababu ni muhimili katika serikali, ndio anayetusajili sisi, tunasajiliwa na serikali kuendesha shughuli za kidini. Sasa leo hii tumeshakuwa watu wengi, mpaka nyie mnajua Jodevi, mnajua sijui askofu gani, mnajua sijui mtumishi gani, ni kwa sababu tumesajiliwa. Ndio maana tukawa na amani, tumetulia, tukajenga huduma zetu na dini zetu zikawa imara. Tumenunua magari, tumejenga majumba kwa amani hiyo hiyo. Sasa mtu kama huyo kwa nini unampiga vita? Unataka hii nchi iweje? Utanunua gari lingine kweli? Utajenga nyumba nyingine kweli vita ikianza? Hata ulilonalo utanyang'anywa. Utajikuta unakimbia kwa miguu. Kwa hiyo tumpe shavu na yeye katika kipindi cha uchaguzi. Mimi nafikiri ushauri wangu ndio huo kwa sasa.